Ujio wa helikopta mpya ya Diamond Platnumz ambayo tumejulishwa kwamba siku ya Jumanne itakuwa imetua hapa nyumbani kwetu TZA Tanzania ni miongoni kati ya maswali makubwa ambayo watu wengi pia wanajiuliza kwamba vipi kuhusiana na ile private jet, ndege kubwa ambayo Diamond Platnumz alituahidi pia kwamba inakuja hapa nchini Tanzania. Ni kama Chibu anawachanganya sana mashabiki zake. Basi nikujuze tu maybe pia kwamba swali ambalo najiuliza kwamba inawezekana private jet imeahirishwa kuja hapa nchini Tanzania, jibu ni hapana. Swali ni kwamba wewe unatamani kufahamu kama private jet imepotelea wapi mpaka inakuja helicopter. Basi nikupe mfano tu anachokifanya mtoto wa Bisandra sasa hivi. Ni kama wewe sasa hivi unaamua unataka kununua V8 afu ukanunua AST kwamba embu isafishe njia kidogo. Yaani hicho ni kijimfano mimi nimekugea. Sema ni kuriko kidogo nyuma, inawezekana umesahau. Diamond Platnumz alitujuza kwamba anajenga nyumba yake maeneo ya Mbezi, maeneo ya baharini. Kumradhi hakutaja kama ni Mbezi ama ni wapi, lakini ni nyumba ambayo inajengwa pembezoni mwa bahari ambayo tuliambiwa ina sifa nyingi tu ambazo inawekwa. Kuna uwanja wa mpira humo, lakini pia kuna uwanja wa hizi ndege kama helikopta ambazo nimekujulisha inakuja. Kwa bahati mbaya nafikiri hii private jet kubwa haitoweza kutua hapa nyumbani kwake kutokana na hizi ni ndege ambazo zinatua airport. Najua si mtaalamu wa ndege sana, lakini hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. So kwa mujibu pia wa Baba Levo ametujuza kwamba Diamond Platnumz inabidi pia apate helikopta ambayo itakuwa inamtoa pale nyumbani kwake kumpeleka hapo kwenye hiyo ndege yake nyingine kubwa na kuendelea na safari zake. Sasa Diamond Platnumz bwana ana mali nyingi sana mpaka sasa hivi. Nikutoe hofu kuhusiana na hiyo private jet kama nilivyokujulisha. Private jet ni hii ndege tumeambiwa itatua Tanzania before nafikiri mwezi wa 10 hapa itakuwa imeshadondoka, kati ya mwezi wa 9 Baba Levo alitujulisha hivyo itakuwa imetua. Niseme tu kwamba miongoni mwa wasemaji wakubwa, watu wa karibu na Diamond Platnumz ambao wanaaminika ile kinoma noma sasa hivi hapa nyumbani kwetu Bongo Land, basi ni pamoja na Baba Levo. Kile ambacho anakizungumza sasa hivi kinaaminika kwa sababu alitupromise ujio wa ndege na Diamond Platnumz amesha prove hiyo kwamba ndege inakuja. Yani bro ameconfirm kwamba ameshamalizana na wataalamu wa hiyo ndege na kila kitu, so wao wanamalizia vitu vao, then ndege inatua Tanzania. E bana, leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Baba Levo ametujuza pia kwamba kuna ujio wa helicopter. Hii ni ndege ndogo ambayo inakuja kwa ajili ya utangulizi au Diamond Platnumz anahitaji kuisafiria mapema tu kwa ajili ya rehearsal yake bwana, kujua namna ya kupanda kwenye hiyo nyingine ikija, awe kidogo ametembea tembea kwenye hii. Unajua hata unaponunua gari mara nyingi wengi huanzia kwenye pikipiki, wachache huwa wananyosha moja kwa moja, wengi huanzia kwenye pikipiki. Ama unapomwona mtu leo ana V8 basi alianzia kwenye Crown huku chini, alianzia kwenye Harrier then akafika huko. Hiki ndicho kitu ambacho anakifanya Simba. Cha kufanya basi ni wewe kusubiri hiyo Jumanne na kutizama, je, ni ndege gani inakuja? Je, ni kweli helicopter inatua? Ni helicopter aina gani? Au ndo zile helicopter fulani hivi zinakuwaga na vitairi? Nakumbuka zamani bwana, kwenye movie zetu fulani tulikuwa tuna zile helicopter tunazitizama, wanakimbiza kwa miguu alafu zeni kidude mbele kinaenda kinaruka hivi. Sijui utakuwa unakikumbuka hivyo bana. Sema I'm just kidding. Leo ni fresh weekend, Jumamosi fulani ambayo imekaa poa. Naamini pia utakuwa na vibe la kutosha tu kama vile ambavyo mimi niko na nguvu ya kutosha, niko na energy kutokea hapa Hall Chamber mjengoni. Naamini wewe pia kwako vitu vitakuwa vimeenda sawa. Sema sitoacha kukukumbusha pia kwamba matokeo yoyote ambayo uko nayo leo, hiyo ndiyo hustling yako ya jana. Yaani unavyoishi wewe leo, huo ndio uvivu wako wa jana umevuna. Na kama leo una enjoy basi hiyo ndiyo jasho lako la jana unaenjoy nalo leo. Chochote ambacho utakifanya leo, yani hiyo ni matokeo yako, ulifanya nini jana, ndio maana leo unaishi freshi. Bwana, heshimu sana hii kauli. Kama unaishi freshi mwaka huu, basi mwaka jana mimi najua ulipambana ile kinoma noma. So kama vitu haviendi sawa leo, usiache kupambana, punguza kulala mwanangu, dunia inazunguka. Angalia namna ambavyo watu wakubwa kama kina Diamond Platnumz wanaenjoy sasa hivi kupitia muziki na hustling zao nyingine ambazo pia wao wameweza kuzifanya. Kwa hiyo hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Tunaendelea kusubiri helicopter kutokea kwa mtoto wa Bisandra Tandaleni kule. Sipati picha kina Tiffah Dangote humo ndani, mamake mzazi Uncle Shamte na watu wengine kibao. E bana, private jet inakuja. Lakini tunaanza kwanza na helicopter. Baba Levo ametujuza kwamba leo nafikiri atatangaza mali zote za Diamond Platnumz na atakuwa na ushahidi wa mali ambazo atakwenda kuzitangaza. Sijui katumwa na nani, ila yeye ndo kasema hivyo kwamba Lengo la kutaja mali hizo za Chibu ni kwa ajili ya kuwamotivate vijana wengine waendelee kupambana sana wakiamini kila kitu kinawezekana. Just imagine itakapo drop helicopter and then ikadrop hiyo private jet. Chibu atakuwa mtu aina gani? Pale nyumbani yuko na Rolls Royce. Yani unashuka kwenye helicopter unapokelewa na Rolls Royce, ama unashuka kwenye private jet unapokelewa na Rolls Royce. Hii hapa ni hatari sana. Ni kama mheshimiwa mchungaji Gwajima ambavyo huwa anafanya anapoelekea kanisani kwake pale, anapita na dude lake pale inajulikana kama helicopter. E bana, sawa. Hii hapa ni Hot Chamber. Mimi naitwa Sama, endelea kuitizama. Nimekujuza Jumanne mali inadondoka. So stay tuned, don't go anywhere. See you next time.